Asilimia kubwa ya watu ambao tunafahamu chanzo kikubwa kabisa cha ugomvi wa Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz, tunashangazwa na kitu ambacho kinaendelea kupitia mtandao wa Instagram kuanzia siku ya jana. Kuna video mbalimbali ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz akiwa karibu kabisa na Ommy Dimpoz, na sio karibu tu, tumeona Diamond Platnumz akiwa anamshika Ommy Dimpoz na wanacheza kwa furaha kabisa. Hili ni jambo ambalo kila mmoja anashangazwa kwa sababu chanzo chao cha ugomvi wao ulivyotokea mwaka 2016 pale 17, tulihisi kwamba pengine Diamond Platnumz hawezi kuja kumsahau Ommy Dimpoz hata siku moja. Kuna maneno mbalimbali ambayo walirushiana kwa watu wote ambao hawafahamu ni kwamba Ommy Dimpoz alishawahi kumrushia Diamond Platnumz maneno kwamba ameshawahi kutembea na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanafahamu, lakini baada tu ya maneno hayo ambayo Ommy Dimpoz alimwambia Diamond Platnumz, ile ndio siku ya kwanza kabisa ambayo Diamond Platnumz akakata mawasiliano na Ommy Dimpoz. Na kama ambavyo najua zamani kabisa Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz walikuwaga ni marafiki wakubwa sana. Kila sehemu ambayo Diamond Platnumz ataenda basi utamkuta Ommy Dimpoz na vitu kama hivyo. Ni watu ambao wamehaso tangu hawajawa mastaa. Hivyo kile kitu kilimuumiza sana Diamond Platnumz, kitendo cha Ommy Dimpoz kusema kwamba mama Diamond Platnumz ametembea na yeye. Hilo ni jambo ambalo lilimuumiza sana Diamond Platnumz na hakutaka kabisa maelewano na Ommy Dimpoz kuanzia siku ile. Lakini baadaye ni muda mrefu kapita, Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz wakaanza kuwasiliana kidogo kidogo Instagram na nini, na leo jana kwa mara ya kwanza kabisa tunawaona kwa ukaribu kabisa, na Ommy Dimpoz ameenda hadi nyumbani kwa Diamond Platnumz pale Mbezi. Sasa watu wanajiuliza kwamba Ommy Dimpoz alivyoenda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, mama Diamond Platnumz alikuwepo wapi? Kwa sababu mama Diamond Platnumz ni mtu ambaye inaonekana bado alikuwa na kinyongo na Ommy Dimpoz kwa yale maneno makali kabisa ambayo aliambiwa na Ommy Dimpoz. Sasa jana tunaona kwamba Ommy Dimpoz ameenda nyumbani kwa Diamond Platnumz, na kama ambavyo najua mama Diamond Platnumz mara nyingi sana anakuwaga na shida pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa hii ni wazi kabisa kwamba jana Ommy Dimpoz pamoja na mama Diamond Platnumz wamekutana, kwa sababu pale ndipo ambapo mama Diamond Platnumz anaishi kwa sasa hivi. Kutokana pale nyumbani Madale ambapo mama Diamond Platnumz anaishi, huwa kuna ujenzi ambao upo sasa hivi, kuna ujenzi ambao unaendelea. Hivyo mama Diamond Platnumz akaondoa mizigo yake kule Madale akahamia nyumbani kwa Diamond Platnumz, ambapo jana hiyo Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz wamekutana pale nyumbani kwake. Sasa watu wengi wanasema mama Diamond Platnumz alimwangalia jicho gani Ommy Dimpoz kwa maneno yote yale ambayo alimwandikia Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na hatujajua kama ni kweli alitembea na mama Diamond Platnumz au ni ile hasira tu ambayo Ommy Dimpoz aliamua kumwandikia Diamond Platnumz kwamba ametembea na mama yake. Hilo ni jambo gumu kiukweli, ni jambo ambalo kiukweli kabisa kimaisha ya binadamu inakuwa ni ngumu sana kusamehe mtu wa namna hiyo, lakini ndio hivyo, tunaona Diamond Platnumz amemsamehe kabisa Ommy Dimpoz na wameenjoy kabisa siku jana, wamecheza kwa furaha na wamesameheana vizuri kabisa. Basi hapo chini tukutane na mtaweza kuniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea hapa kati Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, bila kumsahau Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz ambaye ilisemekana kwamba ametoka na Ommy Dimpoz. Tukutane hapo chini kwa pamoja, tuchati, tujadiliane ili swala limekaaje upande wako. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana.